Wote hawa hamna, wewe sio kweli.
Sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri wakati wanasikiliza, mimi ukiniuliza naamini kweli waliingia kwenye mfumo, lakini mfumo walioingia wao walitaka wakathibitishe tu, si kwamba wanaweza kupishana na Yanga wakatengeneza suluhu ama sare. Wanaweza kupishana na Yanga na wakatengeneza matokeo tena makubwa tu. Siku ya jana, nini kilibadilika katika mkakati wa Ahmad Ally?
Nafikiri cha kwanza, juma ngapi ile wakati Yanga ametoka kucheza na Namungo, uliniuliza shida ya Yanga iko wapi? Kwenye mechi hizi mbili hawajacheza vizuri. Nafikiri uliniuliza swali hilo.
Yes. Kaniambia kuhusiana na kocha.
Na wewe ukaniambia watu wanasema kocha pia ana tatizo, nikakwambia siamini.
Kocha, no, kocha uliniambia kuhusiana na kocha aliyeondoka.
Kuna kocha pia aliondoka na nikasema inawezekana pia inachangia, lakini nikakwambia siamini sana kwenye tatizo la Pedro Goncalves kama ni tatizo la Yanga.
Yes. Ukaniambia kwamba kocha si nikakwambia kwamba falsafa anayotengeneza labda watu wamekaa mtandaoni, na siku hiyo watu kama ulisoma mtandaoni watu walimiminika kwamba mpira anaoleta Pedro si ule wa Yanga.
Yes, sio Yanga, lakini mimi sijawahi kwenda against na Pedro Goncalves since day one na sitaenda tofauti mpaka kesho. Ni kama kuna nilizungumza hili neno, yes, nilisema kama kuna changamoto ambayo naamini Yanga wanayo kuhusu Pedro Goncalves, basi mimi ningekuwa wa mwisho kuamini hicho kitu.
Na ulikuwa ndio msimamo wako, yes.
Mimi nilikuwa naamini kwamba wachezaji wa Yanga wenyewe tu ndo ambao wanahitajika kuweza kubadilisha kile kilichotokea. Kuanzia performance, nilimtaja Maxi Mpia Nzengeli, nilimtaja Mudathiri Yahya, lakini Mudathiri kwangu ile mechi ya jana ndo mechi yake bora zaidi msimu huu kwa mtazamo wangu, na kwangu pengine alikustahili zaidi kuwa man of the match kuliko Prince Dube. Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, alikuwa bora sana kwenye kila eneo. Lakini pia nilikwambia Yanga wanasumbuka sana wakicheza bila Prince Dube pale mbele.
Yes.
Sijui watu huwa walioni hilo, lakini akiwepo Prince Dube Yanga wana machaguo mengi sana ya kucheza pale mbele, na hiyo kitu nimekuwa nikiona. Lakini wapi walipokosea JKT na Ahmad Ally? Cha mwanzo, game plan yao haikuwa mbaya hata dakika moja za kipindi cha kwanza. Walifungwa bao na walikoswa, lakini still ilikuwa ni kukoswa kimpira. Unajua hata uchezeje, lazima kuna muda utashambuliwa na vitu vingine vya namna hiyo. Na Chalamanda alifanya mechi ile kuwa ngumu kwenye kipindi cha kwanza kwa sababu saves, kusweep na kwenda kucheza ule mpira, kuchomoka na kwenda kucheza mpira mara kadhaa, uwezo wa yeye kutuliza mpira na kuifanya timu icheze ilikuwa ni kitu bora sana.
Saves alikuwa anafanya.
Tofauti iliyokuja pia na wakati wa half time tulikuwa pale uwanjani, kanasema nina wasiwasi sana na hizi saba anazifanya mwalimu Ahmad Ally. Aliingiza mabeki watatu, alimuingiza Hamisi Salum Gado, alimuingiza David Bryson, lakini pia akamuingiza Laurian Omar Makame. Wasiwasi wangu ulikuwa na maana kwamba sasa naenda kucheza na mabeki watatu per se kwenye eneo ambalo kila nikiangalia wingbacks zake sikuona kama zilikuwa na ufanisi ule kama tulivyozoea. Hamisi Salum Gado, ulitarajia akiingia anaweza kawa na ubora kuliko Anuari Kilemile, lakini haikuwa hivyo. Anuari bado alikuwa na ubora mwingi sana. Unajua, labda sijui kama ni Okelo ama vipi, lakini Yanga kipindi cha kwanza kwenye maeneo ya wings hakukuwa na ufanisi mkubwa hivyo mpaka Prince Dube alivyokuja kuingia upande wa kushoto. Ili
Na ndio maana kipindi cha kwanza ulikuwa unamsikia Pedro alikuwa anamuita mara kwa mara Okelo, Okelo, maana alikuwa na namna alikuwa anaona wings hazichezi anavyotaka.
yes. Yes, na bahati mbaya zaidi alicheza kama nambari 11, eneo ambalo sijawahi kumuona akitoa ufanisi sana hata kwenye timu ya taifa. Mara nyingi anatumika kama wingi ya kulia ama kiungo nyuma ya striker. Na ubora wa performance yao ulichagizwa zaidi na JKT kipindi cha pili hawakuonekana tena kuwania mpira. Yaani ukienda juu ni kama wao wanasubiri Yanga atafanyeje ili sisi tuucheze huo mpira. Mwalimu Pedro Goncalves baada ya mechi ukimsikiliza kwenye analysis yake anasema JKT baada ya kufunga goli la tatu waliacha kabisa kucheza mpira, wakawa sasa ni kama wamesha give up. Huyo ni mwalimu wa Young Africans anayekuambia hivyo. Lakini ili ufungwe nyingi unakuwa umekosea wapi? Unafungwa goli la pili, kabla hujakaa sawa unafungwa goli la tatu. Kinachofuata wachezaji wanasema okay guys, sasa hapa cha kufanya tu relax kwanza, hizi zisiendelee kuingia. Wakati unasema tu relax tusiendelee kufungwa, ndio muda ambao wale wanakuja kukosa. Angalia goli la Mudathiri, ni goli ambalo limetengenezwa kabisa kwamba ni movement inatoka pale inaenda pale, Yanga wanakosa wenyewe, inapigwa cross na Dube, Defender yule anaenda anajaribu kuokoa mpira ule, unagonga nguzo, unarudi.
Yeah.
Wote wapo kwenye eneo la goal line. Yanga pia wapo watu kwenye goal line. Mudathir Yahya anaukuta kwenye free space, anapiga. Kwangu ni performance bora sana ya wachezaji wa Yanga, kama ambavyo wali underperform kwenye michezo iliyopita, wao wenyewe jana wamescrew baadhi ya vitu na wakaweza kuleta kitu cha tofauti. Kwa hiyo
Pengine Irene ukimaliza tuambie jana kuna kitu alizungumza kuhusiana na mabadiliko.
JKT, yes, JKT wali, yani game plan yao hasa kwenye kipindi cha kwanza ilikuwa bora, lakini wachezaji ndio waliomwangusha kocha. Mimi naangalia wachezaji namna gani ndani ya pitch walivyojipanga na pia wanavyoonyesha ile hamu.
Wachezaji walimwangusha kocha ama mimi nilijiuliza swali. Ja, kocha Ahmad Ally ni kocha mkubwa, kocha mzuri, yani kila kitu yani yuko vizuri, na ili mimi jana linanipa mashaka.
Yuko vizuri kwenye kumsoma mpinzani yani.
Wakati anafungwa goli la tatu, wachezaji wanarudi nyuma wa JKT, yeye alikuwa anawaza nini?
Unajua
Niliona anaongea, lakini nilikuwa natamani, sababu siwezi kusikia moja kwa moja kwenye bench pale anazungumza nini, anataka kuambia nini wachezaji wake. Nilikuwa najiuliza anawaza nini muda huu, anataka kuambia nini muda huu wachezaji.
Neno ambalo nilisikia, alimuita Gado, Gado, turudi kwanza, turudi kwanza. Nakumbuka hicho kitu, na ni kwa sababu ndio hiyo nakwambia wachezaji walimwangusha kocha. Unajua kocha yoyote, kwa mfano, hii ni staili ya uchezaji ya JKT always. JKT hata angefungwa hajawahi kubaki nyuma, na labda wasiofahamu, huyu Ahmad Ally ni wale watu wanaitwa Pep Guardiola believers, sijui unanifahamu. Yani anaamini kwenye mpira wa kucheza, tucheze wote, sijui unanifahamu.
Yeah.
Lakini kinachotokea ni nini? Unakumbuka kuna mechi ya Arsenal walimfunga Man City 5. Nafikiri ilikuwa last season ama msimu mmoja nyuma yake. Walimfunga 5 kwenye mechi ambayo City angepoteza hata goli 8 mpaka 10. Ni vile tu Kai Havertz hakuwa bora. Kinachotokea ni kwamba una overthink, unawaza kupitiliza mpaka unajikuta na wewe pengine unaamua tu it's okay, tumeshafungwa 3, turudi kwanza nyuma tuzuie hiki ambacho kinaonekana, kwa sababu Yanga walikuwa na kasi, walikuwa na endurance, uvumilivu, ile kwamba tumesearch tumekosa, okay, tutarudi tena, tuna search tunakosa. Lazima uwe na wachezaji ambao wanaweza kuvumilia zile shida. Otherwise kwangu kiniambia kwa JKT, sidhani kama ni shida ya mwalimu kwenye mchezo wa jana, ila wachezaji ndio ambao walimwangusha mwalimu kwenye mpango kazi wake.
Ila goli la tatu na la pili inawezekana mimi nikasema ni mchango wa mwalimu kwa kiasi.
Utakuja kutuelezea.
Sawa.
Tukumbushe kwanza watu kwamba pesa ipo na mtoto wa mshwana ni
Na ili wajue kwamba pesa ipo, zile bonus za kwanza tulishazitoa. Fanya jambo.
fanya
Goli la pili na la tatu naweza nikamlaumu mwalimu wa JKT kwa sababu wakati Yanga wanafanya switching, wanamchukua Dube wanamtoa kati na kumpeleka pembeni upande wa kushoto.
mwalimu umesema.
Muda huo huo pia si muda mrefu uliopita kocha wa JKT pia naye alifanya switching. Kuna mchezaji alimtoa akamuingiza Laurian Makame. Laurian Makame kiasili mara nyingi ni beki wa kati, japo mara kadhaa huwa anacheza pembeni, lakini sio bora sana akiwa pembeni. Na hata angalia mara nyingi ambapo safari za Dube zilikuwa anafanya, mara nyingi alikuwa anajikuta anageuka kumkimbiza Dube, kipindi ambacho kiuhalisia kwa beki ambaye anakaba pembeni huwa si salama sana. Ndio maana kuna muda baada ya kufungwa zile goli mbili za ya pili na ya tatu alimswitch tena. Salum Hamisi aliingia akawa anakuja kusaidia huku pembeni, alafu Makame anasogea kati. Tafsiri yake ni nini? Mwalimu alistuka kwamba Makame anashindwa kuzuia kupitia kuwa kama beki mzuri wa pembeni. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba alitengeneza room ya kumfanya Dube awe na uhuru wa kukimbia na mipira na kutengeneza zile hatari ambazo alizitengeneza. Kwa hiyo kuna muda naye pia alishindwa kusoma mchezo, akastuka, akafanya marekebisho, lakini tayari ushafungwa mbili, zimeshakuwa tatu. Ni ngumu kusema kwamba unarudi mchezoni asilimia kubwa na kuja kurudisha. Lakini pia kuna muda alianza na back 3, baadaye akabadilisha tena, akaacha tena mabeki wawili, akaongeza kiungo kati. Tafsiri yake ni kwamba kuna namna pia, ndiyo ni kawaida mwalimu kubadilika badilika kulingana na mchezo unapokwenda, lakini kama ulibadilika baada ya kuwa umefungwa, maana yake badiliko lako la kwanza lilifeli.
Yaani unachokisema Peter, na hiyo pengine sasa ni pongezi kwa mwalimu Pedro Goncalves kwa sababu aliyekuwa wa kwanza kufanya mabadiliko ni Ahmad Ally. Sasa wewe Ahmad Ally umeshafanya mabadiliko yako, means umempa homework mwalimu wa Yanga kwamba sasa mimi nimekuja hivi, wewe unakujaje? Mwalimu wa Yanga alichokifanya, okay, wewe umemleta Makame ndani akacheza central upande wa kulia kwenye ile back 3, si ndio? Salum Gado atakuwa anacheza mbele yake. Mtaji wa kwanza wa Yanga. Sasa wewe Mohamed Hussein tunakutoa kutoka kwenye fullback, unakuja kuwa wingback ili ukabane na Gado. Alafu Laurian Makame amfuate Dube.
Alazimishwe kutanua
Yes, sasa akilazimishwa kutanua, maana yake JKT watajikuta kwenye 101 mara nyingi, kwa sababu Yanga atapeleka mipira mingi kwa Dube. Na ukumbuke, very very unfortunately kwa mwalimu wa JKT alianza na viungo watatu defensive minded. Sospeter Bajana, Nasoro Maulidi Machezo na Ali Msengi.
Na hiyo ilikuwa ni mistake ambayo mimi ni wakati kuna mtu nilikuwa naongea naye nikasema hii hapa hii ni mistake kwa sababu haiwezekani Ali Msengi ukamweka eneo la namba 10 nyuma, eti nyuma ya striker, alafu unategemea Ali Msengi ndo akusaidie kutengeneza nafasi kwa
Namba 10. Hakukuwa na ball carrier yoyote.
kwa Paul Peter.
striker wako. Hiyo ilikuwa ni mistake.
Unajua
Na pia kitu kingine, unajua umeona bao la pili, bao ambalo Israel Patrick Mwenda amesogea kabisa upande wa fullback ya kushoto, anapiga cross ambayo Depo anapiga kichwa. Unakumbuka yale mazingira? Yale ni makosa pia ambayo yanatokana na JKT wao wenyewe.
Kwa nini unaamini kwamba kocha wa JKT Ahmad Ally, mimi ninaamini hivyo kwamba jana sijui ni mabao mengi, sijui ni alama tatu for mimi.
Kuanzia kwenye kona.
Kwa namna alivyoanzisha kikosi.
Yaani mimi yes, kwa namna ambavyo naona hata hiyo eneo la mbele ambavyo amelitengeneza, aliamini kwamba inawezekana kukapikwa mabao mengi sana kwake na ikawa faida kwake.
Okay. Malizia kwanza.
Tofauti ambavyo siku zote huwa naona anapanga kikosi chake. Tofauti ambavyo naona aliingia kwenye huu mfumo wa maneno mengi ambayo alikuwa akitajwa hapa. Tofauti ambavyo niliona alishindwa hata kubadilisha kile ambacho amekianzisha kwa muda mrefu zaidi wakati game inaendelea. Unajua ukiwa unafanya kosa ambalo halikulazimishi wewe kubadilisha sana ama kutengua mageuzi yako, unakuwa unafanya maamuzi madogo madogo ambayo yanaweza kuisogeza timu, kwa sababu unajua plani yako ni ile ile. Lakini kama unajua wachezaji wameshapewa plani nyingine na formula nyingine ya kwenda kwenye huo mchezo, binafsi niliamini kwamba angetakiwa kufanya mabadiliko makubwa dakika 30 za kwanza za mchezo.
Unajua kwa kipindi cha kwanza JKT hawakucheza vibaya. Sawa? Na hata yule Saleh Karabaka aliwaangusha wenzie. Kuna nafasi ambazo alipata kwa kipindi cha kwanza akashindwa kuzitumia.
Lakini kama kocha dakika 30 zinakutosha kabisa.
Lakini kipindi cha pili unajua mechi imeisha wapi? Mechi imeisha dakika 63.
Yes.
Ndio.
Wamefungwa mabao mawili ndani ya dakika 3.
Dakika 4. Yes.
Yes.
Dakika 61, dakika 60 na 64.
Dakika 64.
Lakini kama kocha kipindi cha kwanza umeshaona hii plani yako haikuletei matokeo, unaona kabisa wachezaji wanafika kwenye labda lango la mpinzani wako hawana ambacho wanakitengeneza, kwa nini usirudi kwenye plani yako ya awali ambayo siku zote huwa unaitumia ili kujilinda angalau kwamba huku tunakoenda, kwa sababu mimi naamini kocha akiangalia mchezo anajiona yeye, alafu pia anaona wapinzani wanavyoendelea kubadilika kwenye game, si ndivyo? Sasa kocha zile dakika 40 za kwanza kweli alishindwa hata kuangalia kwamba hawa nikiendelea nao hivi washajua namna ya kutuzunguka na kutengeneza nafasi.
Unajua Nasho, labda nijaribu kuiweka hivi.
Unajua hoja yangu?
Yaani ungeulizwa baada ya dakika 45 za kwanza kwamba Yanga anashinda ngapi hapa, usingesema 5.
Lakini mimi niliamini angeshinda.
Usingesema 5
Hata ungesema anashinda bado ingekuwa ni kimpira sana. Na game yani kwa kawaida killing points kwenye mpira, ndio maana nikasema it's a matter of details. Unafungwa goli 2 ndani ya dakika 3, hapo kinachofuata
Dakika 3.
Lakini kocha hilo aliliona.
ni kubadilika.
Tukija kuongea na Ahmad Ally
Hapana, hapana.
Ngoja,
atatuambia tu.
Irene.
yani hata kama aliona kitu, sawa?
Lakini haikuwa kwenye temper kwenye mechi ya namna.
Lakini mechi imekwisha baada ya unajua mkishapigwa goli 2 ndani ya dakika 3 kila kitu kinavurugika.
Dakika 3. Na hapo
Mnakuwa down.
Kwa sababu tayari mshapigwa chuma moja, mnapigwa chuma nyingine mbili. Yaani je, kwa akili kwa mpira wetu tu ilikuwa ni rahisi kwa JKT kurudisha mabao matatu?
Kusawazisha 3.
Na hata kabla hujafika
Yeye
Umeona mtihani?
mabao matatu, na hata kabla hujafika mabao matatu, yani just imagine tu, tuseme labda hata JKT wangekuwa 0-0, ila umefungwa goli 2 ndani ya dakika 3.
aliamini.
Si tafsiri ya kutolewa kwenye track. Kwa mfano, kwenye kipindi cha kwanza game plan ya JKT wasn't even yenye madhara ya kusema kwamba watafungwa, hiyo moja. Yani haikuwa inaonekana hivyo kwamba watafungwa haraka haraka vile. Lakini details zile ndogo zinazoamua mechi ndio hizo ambazo zinakufanya sasa ujikute unapoteza mchezo. Kwa mfano, mabadiliko aliyofanya mwalimu usingegundua kama ni kosa. Defensive midfielders watatu unagundua ni kosa wewe ambaye una tactical sight tu, lakini mtu mwingine hawezi kugundua kwa sababu yeye hajui maana ya ball carrier. Huna ball carrier yoyote kwenye eneo la mwisho, lakini bado unakuja kumuelewa mwalimu kwamba alichokuwa anataka ni nini. Yanga strong point yao ipo kwenye eneo la midfield, si ndio? Na approach ya Ahmad Ally, mimi naamini alijua Yanga watakuja na Damaro pamoja na Duke Abuya, lakini mwalimu akamsurprise kwa kuja na defensive mmoja. Maana yake Wale defensive wake watatu wakafanya timu isitembee tena, isikimbie kwenye eneo linalotakikana.
Sawa. Tumempata kocha wa JKT.